Leo tunaangalia kundi la The Mafik ambao ni wasanii ambao wanafanya aina ya muziki ambao unafahamika kama Afro Pop Band kutoka Dar es Salaam, na tayari wana nyimbo nyingi tu ambazo ni hit kama Passenger, Sheba, Ni Wazi ambayo walifanya na Malkia wa Sauti, hapa namuongelea Ruby. Wamekuwa wakiperform pia sehemu mbalimbali hata nje ya Tanzania pia wameshafanya hiyo kazi, lakini The Mafik ilikuwa ikiundwa na vijana watatu wenye vipaji haswa, Hamad Hassan aka Hamadai, Rhino King na Mbalamwezi. Rest in peace Mbalamwezi. Baada ya changamoto na mapito yaliyotokea, basi kukawa na ukimya kidogo. Mara Rhino King naye akaamua kuresign mchongo mazima na kuamua kumrudia Mungu wake. Hamadai akajipa muda mfupi pia wa kuweza kuendelea kujitafakari, kisha akarudi na hii The Mafik mpya ambayo tumekuwa tunaishuhudia, ambayo imejaa pia vipaji vikubwa vingine. Kuna Bosco Tones, kuna Wele, kuna Mix Singer. So wakakaa, baada ya kukaa chini kidogo wakawaza kuwa tunarudi vipi, yani inabidi kurudi kwetu tuanze na Mungu. So wakarelease kazi yao ambayo iliiti sana na inaendelea kuiti by the way, ambayo inakwenda kama Tunaanza na Mungu. Siku zikaenda, yes, zimeendaenda kimtindo, wakatoa kazi nyingine na maisha yakazidi kuwa fresh. Na wapo na kazi nyingine ambayo ni mpya na imekuwa na mapokezi makubwa sana ambayo wamewapa kolabo weusi. Yote kwa yote, Hamadai anamshukuru Mungu sana kwa yote yaliyotokea kipindi cha nyuma, pamoja na kuondokewa na mpendwa wao au mpendwa wake Mbalamwezi, na anasema Mungu huwa na mipango yake katika kila jambo, na familia mpya na jinsi ambavyo walikutana na hiyo familia yake mpya, The Mafik mpya, na maanisha hivyo. Yes, ikaje kaaje hivyo, ni vitu ambavyo Hamadai anafunguka hapa ndani ya News and Gossip.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo muumba wa kila kitu na yeye ndo anapanga hatima ya mwanadamu. Umeona bana? Kwa hata hatima ya hii The Mafik yeye ndo ameipanga. Alipanga kumchukua mmoja kati ya waliokuwa members, ndugu yetu Mbalamwezi, akiwa kabisa ana maana yake kwamba nitashusha pale vyuma. Umeelewa vizuri? Namchukua huyu nimpendaye, sababu tunasema mtu anayefariki ina maana Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, na sisi tunalipokea hilo, tunalikubali kwamba Mwenyezi Mungu amempenda. Kwa hiyo kwa mapenzi yake kwamba namchukua huyu kwa mapenzi yangu, lakini pale ninajua hatima ya hii The Mafik, ataenda nani na nani na nani kufit kwenye pengo ambalo nililowaachia wale vijana. So Mwenyezi Mungu amelikamilisha hilo, lakini pia tunashukuru uongozi mzima wa King Empire kwa sababu wao wana macho, wana masikio, walisikia sauti ya kila mmoja kati yetu, wakaona kabisa kwa anavyo saundi huyu anafaa kuwa The Mafik. The Mafik ina saundi yake, yani ina test yake upekee. Test ya The Mafik sio tu kwenye kuimba, hata kwenye muonekano. Yaani ukitaka kugundua zaidi, kachukue picha ya The Mafik ya photoshoot ambayo tuliwahi kupiga sisi The Mafik ile iliyopita, alafu chukua picha ambayo ya photoshoot pia ya The Mafik hii, yani utaona, yani hata kwenye muonekano, hata kwenye namna wanavyoonekana kwenye picha, yani hautoki nje. Unaweza ukasema kwamba hamna kilichobadilika, lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu tena kwa mara nyingine, kwa sababu nimekuwa na familia mpya na imenifanya nijione mwenye ufahari kuwa na hii timu, kwa sababu hawa wote tulifahamiana before kukutana sasa kama The Mafik. Tulikuwa tunafahamiana huko yeye kama ndugu yangu Bosco hapo ndo kabisa. Yani Bosco niliwahi kumwambia kwamba kama The Mafik inahitajika kuongezeka mtu, kipindi hicho nilikuwa ninaona kitu ndani yake. Yani kuna kitu nilikuwa nimekiona ndani yake. Kwa hiyo nilimwambia, lakini hatimaye The Mafik sasa ilivyokuwa inahitaji sasa kupata sasa watu sahihi wa kuendeleza gurudumu katika kuhakikisha kwamba wahusika wapatikane. Mungu ni mkubwa. Bosco ambaye tulikuwa tunapiga story za kwamba bwana ikitokea sasa imeshatokea sasa. Kwa hiyo tupo hapa. Mixinga ni mmoja kati ya mabrother ambao na mwenyewe alikuwa ana wish siku moja awe katika hii team. Mixinga aliwahi kuja kwenye audition ya The Mafik ile iliyopita, alikuwa ni mmoja wapo, lakini hakufanikiwa. Yani ni kila mmoja ana hiyo passion kwamba nilitamani sasa nipo. Alikadhalika ndugu yangu Wele. Mwana Wele ni mshikaji ambaye katika miziki, katika matembezi ya miziki tunakutana, kwa sababu sisi ni watu wa kuimba live. Tunakutana huko bana, unakuta unaona kabisa kwamba moja kati ya kopi ambazo mtu akikaa kwenye stage anababua na watu wanaenjoy, ikiwemo magoma ambayo The Mafik walikuwa wanaimba. Anayachapa, anakota hela zake, anaondoka. Bosco Tones katika cover zake ambazo alizokuwa anapiga, cover ambayo ilimpeleka viral ni Passenger. So kwa hiyo unakuta kwamba The Mafik imepata watu sahihi ambao sio wale janja janja. Na maana kama sisi tulikuwa tunaiona na tulikuwa tunaitamania, basi sisi tupo sasa tuendeleze mchongo.